إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislam, unwani yake inasema asnafu nnasi fil haya, aina ama sampuli ama makundi ya watu katika maisha. Sote tunajua ndugu zangu Waislam, Qur'ani imetuashiria na kutuonyesha na kutujulisha ya kwamba makundi siku ya kiyama yatakuwa ni mawili. Fariqun fil janna, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb, wa fariqun fis sa'ir, kundi jingine litakuwa ni kundi la motoni, wal iyadhu billah. Bali ukija duniani Allah subhanahu wa ta'ala akasema fariqan hada, kundi moja ni kundi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelipa taufiki likawa ni lenye kuongoka, Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Wa fariqan haqqa alaihim adh-dhalalah, na kundi jingine ni kundi ambalo limethubutikiwa na upotofu, hawasikii la muadhini wala hawasikii lolote, wao wanaitazama dunia. Kwa ajili hii ndiyo sababu napenda ndugu zangu Waislam tujikumbushe kwa pamoja sehemu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi maarufu iliyopokewa na Imamu Muslim rahimahullah, asema kutoka kwa an Abi Malik Al-Harithi ibn al-Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, sahaba huyo mtukufu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimfikie yeye, kullu nnasi yaghdu fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Asema mtume alayhi salatu wassalam, kullu nnasi yaghdu, Kila mtu hurauka na kutoka asubuhi, na katika kutoka kwake fabai'u nafsahu, akawa ni mwenye kuiuza nafsi yake kwa kutenda matendo ambayo ni mazuri. Famu'tiquha, akawa ni mwenye kuiwacha huru nafsi yake na kuiokoa na moto wa Jahannam. Lakini kuna wengine wanaporauka na kutoka asubuhi hutenda matendo ambayo ni ya kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Famubiquha, akawa ni mwenye kuiangamiza nafsi yake. Kwa hivyo katika dunia hii kuna watu ambao wanatoka asubuhi wanaziweka rahani nafsi zao kwa kutenda matendo yaliyo mema, wakajiokoa kutokana na adhabu ya Allah. Na kuna wengine huingia katika kumuudhi Allah na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ndiyo sababu ya kuziangamiza nafsi zao na kujiweka pahali ambapo hapastahiki mwanadamu kuwa. Kutokana na maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani haikuacha nyuma kutujulisha na kututambulisha wale watu ambao wamepata hasara na wale watu ambao walioziangamiza nafsi zao, na hao si wengine ni wale waliobeba sifa za unafiki tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka leo, sifa hiyo bado inaendelea, waliyadhu billah. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, kuna miongoni mwa watu ambao watu hao wanapozungumza, wanapoongea, maneno yao yanakufurahisha ewe Muhammad. Wao wanasema maneno hayo mbele yako ili kwa sababu ya maslahi yao. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na wanashuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyo katika nyoyo zao. Lakini Allah anasema wa huwa aladdul khisam, hao wanaozungumza maneno mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo ni ya uongo, maneno ambayo ni ya kinafiki, na wanamshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyo katika nyoyo zao. Allah anasema hao ndiyo mahasimu wakubwa kabisa wa dini hii, mahasimu wakubwa wa Uislamu na Waislamu. Aya hii kama walivyosema wanachuoni, amekuja bwana mmoja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana huyu wa adhhara alislam, akadhihirisha Uislamu, akamwambia Rasulullah, mimi ni Muislam na mimi niko pamoja na wewe. Wa fi qalbihi khilafu dhalik, lakini katika moyo wake kuna mambo kinyume na hayo. Hao ndio watu ambao yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanazungumza kwa ndimi zao lakini ni kinyume na yale yaliyo katika nyoyo zao. Wanajidhihirisha mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa wao ni wa kweli, lakini kumbe ni waongo. Hao si wengine ni wanafiki. Hao ndio watu ambao wamekwisha ziangamiza nafsi zao. Baada ya Allah kututajia sifa za wanafiki hawa ambazo ni mbovu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja sifa za waumini zilizo nzuri. Akasema Allah, zote hizi aya ziko karibu karibu katika Suratul Baqara. Allah anasema wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, na kuna baadhi ya watu ambao wanauza nafsi zao Kwa kutenda matendo yaliyo mazuri, kwa kufanya matendo yaliyo mema, ibtighaa mardhatillah, hali ya kuwa wanataka radhi za Allah azza wa jalla. Wanafanya matendo hayo hali ya kuwa wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala pasina kufanya riya. Allah anasema wallahu raufun bil ibad, basi jueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mpole kwa waja wake. Kutokana na aya hii, wanachuoni wa tafsiri wakatuwekee kisa ambacho ni kizuri, kisa ambacho kinatupa sisi chachu au kinatumotivate na kutuhamasisha ili tupate kuwa watu wema, ili tupate kufanya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Imepokewa kutoka kwa Suhaib mwenyewe, Suhaib ibn Sinani Ar-Rumi, anasema sote tunajua Suhaib alipokuja Makka alianza kufanya biashara, akafanya biashara we mpaka akatajirika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka kwenda Madina, ikawa ni hali ngumu kwa Suhaib, naye pia akaamua afunge safari, afanye hijra kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema lamma aradtu alhijra, nilipotaka kugura mimi kutoka Makka kwenda Madina, qalat li Quraishun, Makuraish wakasimama kumwambia Suhaib maneno gani? Wakamwambia, ya Suhaib, qadimta ilaina wala mala lak, we Suhaib, ulikuja hapa kwetu, umefanya biashara, ulikuwa huna lolote, huna chochote, na hivi sasa umetajirika. Watakhruju anta wa malak, hivi unataka kutoka wewe na mali yako ati umfuate Muhammad? Wallahi la yakunu dhalika abadan, hilo halitowezekana kabisa. Makuraish wakamzuia Suhaib asitoke kwenda kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Madina. Suhaib akawaambia hawa Makuraish, araaitum in dafa'tum ilaykum mali tukhalluna anni, mwaonaje iwapo nitawachia nyinyi mali yangu yote hii, mutaniacha ili nipate kutoka kuiokoa akida yangu na kwenda kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qalu na'am, wakamwambia ndio. Wewe ikiwa utatoka wewe na roho yako tu peke yako kama ulivyo, sisi tutakuacha uende zako kwa Muhammad. Asema Suhaib, fadafa'tu ilaihim mali, nikawaachia mali yangu yote, fakhallu anni, kweli kabisa wakaniacha na mimi nikaenda zangu mpaka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema fakharajtu hatta qadimtu almadina, nikaenda mpaka nkafika Madina kwa amani na usalama. Habari ikawa ishamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasikika Rasulullah akisema rabiha Suhaib, rabiha Suhaib, Suhaib amekwisha pata faida, Suhaib amepata faida kwa sababu amewacha kila kitu chake ibtighaa mardhatillah. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardhatillah wallahu raufun bil ibad. Hawa ndio watu ambao wameokoa nafsi zao kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo sababu Mtume alayhi salatu wassalam akasema, kila mtu hutoka asubuhi, hurauka asubuhi, na katika kutoka kwake mtu huyu akawa ni mwenye kuiuza nafsi yake kwa kutenda matendo yaliyo mema, ikawa ni sababu ya yeye kuiokoa nafsi yake na kuiacha huru nafsi yake. Ama mwingine akafanya mambo ambayo ni ya maasiya na ikawa ndiyo sababu ya kuiangamiza nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, Kuna maneno, lakini kwa sababu ya wakati pia nitawaambia. Mwanachuoni mmoja alisikika akiwaambia wanafunzi wake, anawaambia, sisi tumeumbwa katika dunia hii si kwa ajili ya jambo jingine, ni kwa sababu ya kufanya matendo yaliyo mema. Mbali na aya ile ambayo wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lakini sisi tumeumbwa kufanya matendo mema. Sasa awaambie wanafunzi wake, man lam ya'mal ta'a, yoyote yule ambaye hatokuwa ni mwenye kufanya taa kwa ajili ya Allah, basi moja kwa moja sayamalu al-ma'siyah. Yani wewe usipofanya taa, kinyume chake utafanya maasiya. Waman lam yashghal nafsahu bil khair, na yule ambaye hatoishughulisha nafsi yake kufanya mambo ya khairi, shaghalat nafsuhu bisharri, basi nafsi yako itakushughulisha wewe kufanya mambo ya shari. Na hii ndiyo kaida au msingi wa ulimwengu huu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kipande hiki cha hadithi tulichokizungumza ni hadithi tukufu, hadithi kubwa mno iliyo na maana mengi tangu huko ilipoanza. Tangu huko ilipoanza, haithu bayyana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama asnafu nnas, Mtume ametubainishia katika hadithi hii makundi ya watu. Idhi nnasu jami'an, kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, watu wote kwa jumla, yusbihuna kulla yaumin wa yumsun, wanafikiwa na asubuhi na wanafikiwa na jioni. Lakini wanasema wanachuoni, walakinnahum laisu ala halatin wahida, hao watu wote wanaofikiwa na asubuhi na hao wamefikiwa na jioni hawako katika hali moja. Na nyinyi mtakubaliana na mimi, kuna wale ambao inapofika asubuhi baada ya alfajiri wanamkumbuka Mola wao kwa kumwambia asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi, wanamwambia Mola wao, as'aluka khaira ma fi hadha al-yawmi wa khaira ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawmi wa sharri ma ba'dahu rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar. Maneno kama haya, kila Muislamu ambaye anataka kuiokoa nafsi yake anamwambia maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumepambauka na kumepambauka hali ya kuwa ufalme ni wa Allah na kila jinsi ya sifa njema ni zake yeye Allah. Hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Yeye ndiye ana ufalme na yeye ndiye mwenye sifa njema na yeye ndiye muweza juu ya kila kitu. Ewe Mola wangu, na kuomba kheri ya siku hii ya leo. Muislamu wa kweli mpaka kukicha asubuhi salama, mpaka amwambie Mola wake maneno haya, wa khaira ma ba'da, na nakuomba kheri ya baada ya siku hii ya leo. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako ewe Mola wangu, min sharri ma fi hadha al-yawm, na shari iliyoko katika siku hii ya leo, wa sharri ma ba'da, na shari inayopatikana baada ya siku hii ya leo. Ewe Mola wangu, najilinda kwako kutokana na uvivu. Muumini wa kweli anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlinde kutokana na uvivu. Na huu ujumbe uende kwa wale vijana ambao wanakaa maskani, wanatafuna vitu visivyoeleweka mchana na usiku, wao ni uvivu, hawataki kufanya kazi. Muombeni Mwenyezi Mungu awalinde kutokana na uvivu wa su'il kibar, na utu uzima mbaya. Kisha baada yake ikifika jioni, amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillah. Haya ni maneno yanasemwa na watu ambao wanataka kuziokoa nafsi zao.
Sio wale wanapowafikiwa na asubuhi, anaangalia jua lishampiga la meno, hata alfajiri hajaswali, anasema oh, that's good, it's morning again, it's morning again. Nani aliyekuletea morning hii? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enyi ndugu zangu wa Islam, kama tulivyosema kwamba inapofika asubuhi au inapofika jioni watu wote hawako sawa. Fahunaka man qadha laylatahu au naharahu fi ta'ati llah, wako wale ambao wanapitisha usiku wao na mchana wao katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunqidhu nafsahu min alhalak, wakaziokoa nafsi zao kutokana na maangamivu. Wayub'iduha min aladhabi, na wakaziweka mbali na adhabu. Hili ni kundi zuri kabisa, Allah atujalie miongoni mwa hao. Faman saa fi ta'ati llah, basi yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya juhudi na bidii katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, faqad baa nafsahu lillah, huyo ndiye aliyeiuza nafsi yake kwa Allah. Wa a'taqaha min adhabihi, na akaiwacha huru nafsi yake kutokana na adhabu ya Allah. Ndiyo sababu ndani ya Qur'ani Allah akatuambia qad aflaha man zakkaha, amekwisha kufaulu. Na anayesema maneno haya ni Allah, kwamba amekwisha kufaulu. Nani huyo? Man zakkaha, yule aliyeitakasa nafsi yake. Vipi? Bitaati llah, kwa kumtii Allah. Akaitakasa nafsi yake bitaqwa Allah, kwa kumcha Allah. Akaitakasa nafsi yake bil iman, kwa kumwamini Allah. Wal ihsani, na kufanya ihsani na wema. Wad-dua, na akawa ni mwenye kumuomba Allah. Wal istighfari, na kukithirisha kuomba msamaha. Wal amalu salih. Hawa ndio ambao wamezitakasa nafsi zao. Na kuitakasa nafsi si juu yako wewe, bali Allah ndiye anayezitakasa nafsi. Ametuambia ndani ya Qur'ani, walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu, lau kama si fadla zake Allah azza wa jalla na rehma zake zilizoko juu yenu, ma zaka minkum min ahadin abada, hangetakaswa miongoni mwenu yoyote kabisa kabisa. Walakin Allah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuzakki man yasha, humtakasa yule anayemtaka. Wallahu samiun alim, na yeye Allah azza wa jalla ni mwenye kusikia tena ni mjuzi. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qad aflaha man tazakka, amekwisha faulu yule ambaye ameitakasa nafsi yake. Wa dhakara isma rabbih fasalla, akalikumbuka na kulitaja jina la Mola wake, fasalla, na akawa ni mwenye kuswali. Na hao ndio wale ambao Allah amewasifu katika aya ile nyingine, akasema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye atakayeogopa kwenda kusimamishwa mbele ya Mola wake. Ni nani huyo? Wanaha nafsa anil hawa, akaizuia nafsi yake kutokamana na matamanio ambayo ni ya kisheitani. Fa innal jannata hiya almawa, basi hao itakuwa makazi yao ni janna. Hili ni kundi la kwanza. Nikimalizia khutba hii, kundi la pili, hunaka man qadha lailatahu au naharahu, wako pia vile vile wale ambao wanaopitisha usiku wao na mchana wao fi ma'siyati llah, katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Si usiku si mchana, yeye ni kusengenya katika akbarul kabair. Si usiku si mchana, Anafikiria vipi nitachonganisha familia mbili waweze kugombana, nitachonganisha marafiki wawili wanaopendana, nitachonganisha vipi wafanyi biashara wawili wanaoshirikiana. Si usiku si mchana, yuko katika maasi. Waliyadhu billah. Kuna wengine si usiku si mchana, wanapitisha usiku wao katika kutafuta wapi atapata mabanati wasichana ili awabake, bali baada ya kuwabaka na kuwafanya vibaya wanawakatakata kwa visu vipande vipande na kuwatupa. Hili sigeni. Takriban miezi miwili mitatu vyombo vya habari vinasema wasichana wetu wanauliwa. Lakini ujumbe wangu kwa wazazi, kuweni macho na binti zenu, muangalie rafiki anayetembea naye, ni wapi anakwenda, ni nini anafanya binti yako, ili aepukane na kadhia na mambo kama haya ambayo yamewafika watu. Sasa kuna watu ambao wanapitisha masiku yao katika kumuasi Allah. Waman saa fi ma'siyati Allah, basi wale ambao wanaopitisha siku zao na nyakati zao katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ba'a nafsahu bil hawani, hao ndio waliouza nafsi zao katika uzito wa upuzi na mambo ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao ndio wale ambao Allah amewataja ndani ya Qur'ani, waqad khaba man dassaha, hakika amekhasirika yule ambaye aliyeiviza nafsi yake. Wakasema wanachuoni maana yake ai man ahlakaha, amekhasirika yule ambaye aliyeiangamiza nafsi yake, wa adallaha, na akaiwacha nafsi yake kupotea, wa hamalaha ala almasiya, na akaibeba nafsi yake akaipeleka katika kufanya maasiya. Hao ndio watu waliopata hasara, waliyadhu billah. Akaambiwa Mtume alayhi salatu wassalam, qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, hakika ya wale ambao waliopata hasara ni wale ambao waliozitia hasarani nafsi zao, tena si wao peke yao, wa ahlihim yauma alqiyama, pamoja na watu wao siku ya Kiyama. Kuna watu watakwenda peke yao katika moto wa Jahannam, lakini kuna watu watakwenda wao na familia zao, kana kwamba hawajaipata kuisikia aya ya Allah inayosema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu enyi waumini Waislamu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na watu wenu. Ziokoeni nafsi zenu, msiwaache vijana wenu kuingia katika tabia ambazo sizo. Hii ni Disemba, ni masiku ya holiday ya kipuzi yanakuja. Masiku ni masiku ya Allah, lakini yanayokuja yanayofanywa ndani ya masiku ya Allah ni ya kipuzi. Tuhadhari vijana kuingia katika sherehe ambazo si za Kiislamu, sherehe ambazo ndani yake anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo tutafanya hivyo, tutakuwa sisi ni wenye kupata hasara. Ala dhalika huwa alkhusranul mubin. Na hawa ndio wale watu ambao walioipa kipaumbele dunia, waliopata hasara, walioiuza nafsi zao katika kumuasi Allah. Hawa ndio watu ambao walioipa dunia kipaumbele. Allah akasema, fa amma man tagha, ama wale ambao waliovuka mipaka katika ulimwengu huu, wa athara alhayata ad-dunya, wakafadhilisha maisha ya hapa duniani kuliko akhera, fa innal jahima hiya almawa, basi wajue jahim, moto wa jahannam, ndiyo makazi yao. Kwa ufupi, hii ndiyo maana ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia kullu nnasi yaghdu faba'i'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana akrimna wala tuhinna wa'tina wala tahrimna warhamna wala tu'adhibna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma rabban nasi mudhhib al-basi ishfi anta ash-shafi la shifaan illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wala taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.